Dini ya Kiyahudi, dini ya Kinasara, dini ya za mambo ya kimilamila za masanamu na nini, wote ikawa ni tisho kubwa sana kwamba Madina itafikiwa na Mtume, ikawa ni babaiko kubwa. Sasa watu wakapata hamu. Hamu ya kwanza ya watu waliokuweko Madina ni wale masahaba waliokuwa wameondoka Maka kuja Madina, wana hamu sana Mtume afike. Kwa sababu ya security, Mtume ilibidi atumie njia ndefu kuliko njia ya kawaida, kwa sababu kulikuwa kumetoka kwamba ofa imetoka au whatever, atakayempata Mtume hai au amekufa akimrudisha Maka atapata ngamia 100. Kwa siku hizo kuambiwa wewe utawin ngamia 100 ni mambo makubwa. Ngamia was everything katika mambo ya uchumi, ndio transport, ndio wabebaji watu, safari za watu. Hii haya mabasi kwamba hili ni cost basi, hii ni yaitwaje, hili ni modern coach, hili ni nini, ilikuwa ni ngamia siku hizo. Kwa hivyo wanaotaka kusafiri wanategemea ngamia, wanaotaka kupigana wategemea ngamia, wanaotaka kufanya biashara za popote duniani ngamia ndiyo wanaokuwa mistari ya mbele katika kubeba na mizigo na watu. Kuambiwa utapewa mia mia kwa kumuua Nabii Muhammad, walijitokeza watu, hata baadhi ya watu hawakuwa na vita kuwa mtume yuko Maka, hawakuwa na vita na dini ya Mtume Muhammad. Sawa, Muhammad pale Maka watu waligawanyika, sisi hatujasilimu lakini hatuteti naye. Mambo kama haya tushayasikia kwa miji mbalimbali na kadhalika, lakini kuna watu ambao walitangaza vita. Basi katika pamoja na kwamba kulikuwa na watu hawateti na Mtume Muhammad, lakini kulipotoka hisabu ya ngamia 100, atakayemleta Muhammad hapa, umempata yuhai, umempata amekufa, ukimleta hapa ngamia wako, trela zako 100 utapewa kwa wakati wa sasa. Ikawa kidogo hata wale waliokuwa hawana vita na mtume wakaripuka. Bwana fanyeni sasa, umaskini siku zote bwana, inkuja shughuli hii maneno maneno chwara chwara hivi. So Nabii Muhammad akapata kuchelewa, ikawa sasa muhajirina waliotoka Maka kufika Madina, tumemwacha yuwaja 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 ya Rasulullah, tumuombeni Mwenyezi Mungu, yuwaja yuwaja yuwaja. Manake kwa sasa hivi kwa hesabu hii fulani ashafika, fulani ashafika, Umar ibn Khattab yuko hapa, nani yuko hapa, nani yuko hapa, ambakie yeye tu na Abubakar, watakuja. Sasa ile hamu ikawa Madina kwa wiki hiyo, wakiamka watu mapema mapema wanakimbilia kwenda katika njia ambayo wanaitarajia anayetoka Maka atapita njia hii. Wanakusanyikana mpakani kumgoja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kundi la jamaa zake Mtume na watu wa Maka. Kundi namba 2, kuna watu wa Madina lakini walikuwa wana uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao walitoka kwenda kufanya mkataba naye, kwenda kumuomba aje Madina, kwenda kumuomba. Sasa limekubaliwa lile na limepita, mikataba imefanywa. Wanaulizwa huko, yu wapi Muhammad, mbona hajafika? Habari zilizotufikia ameshaondoka Maka, lakini kufika ndio Mwenyezi Mungu atamweza. Sasa ni wasiwasi wa pili. Wasiwasi wa tatu ni vijana ambao washangia katika Uislamu. Mtume alipeleka kule masahaba kama yule sahaba mashuhur Mus'ab bin Umair, alikuwa balozi wake wa kwanza katika nchi za nje, Amempeleka Madina, amesilimisha kikundi kikubwa cha watu. Hawa waliosilimu nao wana hamu ya kumuona mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikawa ni makundi makubwa makubwa yako nje ya Madina kumngojea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo haya yakawa makubwa, yakawa yatainterfere, yatasumbua ile siasa iliyokuweko mjini ya kumpa voti mfalme awe mfalme. Siku ile iliyotoka habari kwamba leo ndio voti, sasa yule alikuwa atawale atoe amri yake, kama atamruhusu nabii kuja au atamkataza. Lakini hajavotiwa, hajaapishwa. Kwa hivi ikawa sasa na mjini kuna kampeni, mkinitawaza mimi nitaondoa hivi, nitaondoa vita, nitaleta undugu, nitaimarisha biashara, mwajua mimi, yale yanayosemwa na majukwaa ya wanasiasa. Siku ile ya vote ndio siku Mtume Muhammad yuingia sallallahu alayhi wasallam. Furaha za kuingia Mtume Muhammad, hii habari ya voti ikasahauliwa, ikapuzwa, ikaachwa. Tusikia vizuri ndugu zangu, tusikizana vizuri. Abdullah bin Ubayy bin Salul amekuwa adui wa Mtume usiku na mchana, wakati wote Nabii Muhammad yuko Madina. Hakupatikani usingizi mzuri kwa njama njama za kibalabala, kumtetesha na hawa, kutia fitina huku, wanajifanya ni Waislamu. Wana Mtume swalla salam anahesabu yuenda vitani, ana kundi kubwa, wakifika njiani wanakata wale, si twaona hatutakwenda na wewe, wanahepa hepa. Mtume anajikuta watu koramu ni ndogo ya vita ambavyo anakwenda, anatawakal, anakwenda. Vitimbi vitimbi vya namna hiyo. Nabii Muhammad akaingia. Kuja kuingia Nabii Muhammad, huyu bwana hana namna, akajitia katika kundi la watu wa kumpokea Nabii Muhammad, kwa sababu akikaa Madina ataadhirika. Watu washafanya kampeni, bado voti tu, imfika adhuhuri leo itakuwa, ukiangaliwa huna watu hata watano, unaonekana kidogo. Ikambidi ajifanye kwamba yeye pia naye ana furaha za kumgoja nabii, hataki hata kumuona. Akajitia katika yale makundi. Sasa kuanzia siku ile, namna alivyopokewa Mtume, namna watu walivyomkabili Mtume, namna watu walivyomkusanyikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana akaanza uadui wake siku ile. Ni vizuri tufanye mutabaa, tufuatilie hata wale waliokuwa maadui sugu wa Mtume ni kwa sababu gani. Sisi tupata habari kwamba Amr bin Hisham Abu Jahal alikuwa ni adui mkubwa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad mbali na makafiri wengine amefanya vikao 70 vya kumbembeleza Amr bin Hisham awe Muislamu, amekataa. Amr bin Hisham ameuawa katika vita vya Badri, ashakatwa katwa baadhi ya viungo vyake, ameanguka chini, ambakia kichwa tu na mwili hivi, roho yatoka. Wakatoka vijana kumprovoke, wasemaje kuhusu Muhammad? Asema kamwambieni mimi nafa, lakini bado mimi ni adui, mpelekeni kichwa changu, mpelekeni, mwambie mimi ni adui yake mpaka mwisho. Ushapata kuteta na mtu namna hiyo? Ukiwa naye adui namna hiyo, chunga sana. Sasa ni kwa nini? Why all this trouble? Kwa nini kuwa na chuki za usiku na mchana namna hii? Habari ni hivi, Amru bin Hisham ni mtu katika Bani Makhzum. Hawa Makureshi pamoja na kwamba ni kundi kubwa, lakini muna makabila karibu manane tofauti tofauti, kama ilivyo desturi hata sisi Mijikenda, kuna Mgiriama, kuna Mkauma, kuna Mdigo, kuna nani, kuna nani, iko hakuna? Ha? Kwa Magare iko hakuna? Jamaa, mbona muniitikii? Kwa Wakikuyu iko hakuna? Eh? Kwa Wakamba ni mambo ya kawaida. Sasa Amru bin Hisham jamaa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu alimjalia, kwa sababu anakuja kuwa mtume ambapo kazi itaanza Maka. Mungu hakumpa nasaba moja, alikuwa ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hii sasa kwa sababu ya Hashim ikawa hawa ni Bani Hashim, wao kikundi chao kina Abdullah bin Abdul Muttalib, kina Abu Talib, kina Hamza, kina Abbas, kina wale hawa Bani Hashim. Lakini kulikuwa na Bani Umayya, kulikuwa na Bani Abdiddar, kulikuwa na Bani Makhzum. Huyu Amru bin Hisham alitoka katika kizazi cha Bani Makhzum. Ukirudi kwa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja ya kwamba alikuwa ni Bani Hashim kwa baba Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, babake Mtume, lakini mamake Abdullah ni mwanamke katika wanawake wa Kibani Makhzum. Kwa hivyo ukiwashikanisha kuna ujamaa wa baina ya kabila la Bani Makhzum na Nabii Muhammad, kwa sababu nyanyake Nabii Muhammad mzaa babake ni mwanamke katika Bani Makhzum. Tuendelee vizuri. Wazee wa Kibani Makhzum ni katika wazee waliokuwa wakitambuliwa sana kwa ufasaha wao na walivyoishi pale. Kulikuwa na watu wakubwa wakubwa wa Kibani Makhzum wakitambuliwa. Zikatoka hizi fununu, kulipenya fununu pale, Mayahudi walizitoa na vijana waliokuja kuishi Maka. Kulitokea Maka kukapatikana wageni tu, kina Khabbab bin al-Arat, wale watu wa Roma. Kukatokea kina hawa vijana fulani, nimewasahau majina yao, lakini wao walikuwa watoka sehemu za Falastini, wakaja wakakaa pale. Huyu ni fundi wa viatu, huyu ni mtu wa kubeba mizigo, wakaja wakakaa pale. Basi katika mazungumzo maneno yakapenya hapa katika Al-Kaaba, mtaa huu wa Haram. Wakati ule hakuna dini, dini matata matata. Kulikuwa na baa moja kubwa pale mtaani, ilikuwa ni ya bwana mmoja akiitwa Abdullah bin Judan, mtu katika kabila ya Abu Bakar Siddiq. Alikuwa na kijibaa chake pale, wakiletwa wanawake kutoka nje, mambo ya music, mambo kucheza cheza na hivi na hivi, mpale ambapo paliwashughulisha shughulisha jamaa sana. Sasa Amru bin Hisham akawa na yeye alikuwa ni mwanamaji akipiga piga kidogo, akawa hatoki pale ba. Akawaona hawa vijana wageni kina Khabbab na wengine na wengine, basi akawa akiwazungumzisha, nyi vijana mwatokapi? Mbona mmeacha miji yenu mizuri, miji ya makulima, miji ya rutuba, miji ya kila mbegu zapatikana kule, vyakula vyote vyamea kule. Mbona mkuja kaa hapa nchi ya mawe, dhiki? Angalia sasa, wewe mfundi wa viatu, wewe sijui watengeza mikoba, wewe sijui watengeza nini hii.
Akamwambia, mzee, usituuze, lakini wewe madamu untuuliza kwa makini, tutakueleza siri iliyotufanya sisi kuja kuishi Maka.